Viwanja vya ndege. Tunaendelea kwanza kumarket viwanja vyetu, tunaendelea na shughuli za soka kama ilivyo. Kwa hiyo karibu sana madam.
Asante sana. Dakika zote 90 kuna kitu ambacho ulikiona ama jicho lako liliona?
Kikubwa ambacho kilionekana kwenye mechi ile kati ya Jwaneng FC pamoja na Simba, kikubwa ni kwamba Simba walifanikiwa, waliingia na approach sahihi. Unajua kwenye mechi kama zile, mechi ambazo huwa wanaita high profile games, yani mechi kubwa, moja kati ya vitu ambavyo huwa vinakuwa na thamani kubwa sana kwenye mechi huwa ni approach, yani mwalimu utaingia na approach gani ya kwenda kucheza. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo Simba approach ambayo waliingia nayo katika mechi ya jana ni approach ambayo ilikuwa sahihi, kwa sababu waliingia, of course waliwaheshimu wapinzani, kwa sababu hata approach ambayo alikuwa akaitumia mwalimu ilikuwa ni ya 4-2-3-1. Mbele alikuwa John Raphael Bocco peke yake, lakini mawinga alikuwa anatumia kama hivyo Morrison pamoja na HD. Kwenye sehemu ya kiungo alikuwepo Larry Bwalya kule juu, lakini chini walikuwepo viungo wawili. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba mwalimu alikuwa anawaheshimu wapinzani ambao walikuwa wanacheza katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana akaweka double holding midfielder kwa ajili ya kuzuia, huku central striker akamweka mmoja tu, John Raphael Bocco. Kwa hiyo ni miongoni mwa approach ambayo ilikuwa sahihi, lakini kizuri zaidi ambacho alifanikiwa ni ile approach ya kupata magoli ya mapema, early goals. Mara nyingi sana huwa inakuwa inasaidia, kwa sababu mara nyingi timu nyingi huwa wanasema concentration, yani mchezaji kadiri anavyoanza kucheza mechi ndio huwa concentration inaongezeka, yani zile dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio maana huwa magoli mengi huwa yanafungwa either, kuna wakati walikuwa wanafanya takwimu kabisa, magoli mengi huwa yanafungwa either first 15 minutes au last 15 minutes. Mpaka dakika 45 zinachezwa, hizi dakika 45 huwa zinagawanywa katika makundi matatu. Hizi dakika 15 za kwanza huwa ni dakika ambazo huwa wachezaji inasemekana, yani most of them, yani walio wengi huwa wanakuwa bado concentration haiko kwa kiwango kikubwa, yani possibility ya kufanya makosa huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mwalimu aliweza kukitumia, na ndio sababu unaona wanaenda kufunga magoli ndani ya dakika 5, wanafunga magoli mawili. Na moja kati ya approach ambayo inaonekana ilikuwa ni approach ambayo ilikuwa mwalimu kaipanga, ndio sababu unaona kwenye kona, yani inapigwa kona, lakini holding midfielder Tadeo Lwanga anakwenda kucheza kona. Maana yake ni kwamba mwalimu amepanga waende kushambulia. Yani miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa amevipanga ni kufanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini pia kupata magoli ya mapema. Ndio sababu umeona baada ya kupata yale magoli mawili dakika 5, ndani ya dakika 5 kuanzia dakika 15 ya kipindi cha kwanza, even approach ilibadilika, kwa sababu hata John Raphael Bocco haukuwa ukimuona anasimama pale, muda mwingi alikuwa anashuka chini. Kwa hiyo hata kwenye kufanya marking walikuwa wanaanza kufanya marking kuanzia kwenye second line, kitu ambacho kinawapa nafasi kubwa wale Jwaneng waanze mpira wakiwa free. Lakini kwa Simba walikuwa tayari wamesha achieve objective, kwa sababu katika mechi hizi especially mechi za mtoano lengo huwa ni kuvuka. Ingekuwa mechi labda za makundi au mechi za ligi, hapo ndio kuna malengo mengine kwamba labda ushinde goli 6 au ushinde goli 7, lakini kwa sababu ni mechi za mtoano na tayari wameshapata magoli mawili, approach ilibadilika tayari, wakarudi nyuma na wakawa wanawalazimisha wale Jwaneng kucheza mpira kwa spidi ya chini. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo especially kwa dakika 45 za mwanzo kocha alikuwa akafanikiwa, na hata dakika 45 za pili hakukuwa na kitu kingine cha ziada zaidi ya mwalimu kuhakikisha kwamba yale magoli mawili hata kama hawataongeza, lakini yale magoli mawili tayari walinde kwa ajili ya kumaliza hiyo mechi ya away, wabakize mechi ya nyumbani ambayo siku zote huwa inakuwa ni rahisi zaidi kuliko ni mechi ya away.
Tumeona jana kocha Hitimana Thierry akisimamia dakika zote 90 akiwaelekeza wachezaji wake wa klabu ya Simba na hatimaye Simba ikapata ushindi. Ingizo lake ndani ya klabu ya Simba pengine limeongeza chachu ya morali, lakini pia limeongeza kitu katika klabu hiyo.
Of course Hitimana naye ni kocha ambaye anajua, ni kocha ambaye of course katika level ndio wanaweza kutofautiana na Didier Gomes da Rosa, lakini ni kocha mkubwa ambaye hata maelezo ndio siku zote kocha mkubwa bado ataendelea kuwa kocha mkuu. Haiwezekani yani mapokeo kwa wachezaji akipewa maelekezo na kocha mkuu, uzito hauwezi ukawa sawasawa na maelekezo anayopewa na kocha msaidizi. Lakini hapana shaka kwa Thierry Hitimana bado ni kocha ambaye ana vigezo vyote, ndio sababu unamuona kama hivyo anakidhi vigezo vya FIFA, ana vigezo na ana uwezo huo wa kuweza kuelezea, na ndio sababu wanashirikiana na Didier Gomes da Rosa wameweza kuperform. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni mapungufu, ndio kwamba hawezi kufananishwa na kocha mkuu, lakini kwa heshima yake na kwa CV yake bado heshima hiyo hiyo kwa kiasi fulani ina, yani mchezaji anapokea maelekezo kwa kama vile haiwezi kuwa sana kocha mkuu, lakini at least inaweza ikawa hata asilimia 70 au 80 tofauti na kocha mwingine. Lakini kwa Hitimana hapana shaka ni kocha ambaye ana vigezo vya kuweza kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa kiasi fulani kinaonekana kama vile lile gap la kutokuwepo Kwa Didier Gomes da Rosa, ingawa yeye ndo anayepanga program zote na kuzisimamia, kocha mkuu ni kocha mkuu tu, lakini kwa kiasi fulani kama lile gepu linaonekana kuzibwa kipindi ambacho yeye Didier Gomes da Rosa anakuwa hayupo, yupo jukwani, kama hivyo mechi ya jana ambapo alikuwa Hitimana ndio yuko pale.
Na umezungumzia swala la Didier Gomes da Rosa ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Simba kukaa jukwaani siku ya jana katika mchezo huo. Pengine ile iliwapunguzia wachezaji kitu kwa maana wameshazoea zile mbinu ambazo mwalimu huwa anawapa.
Sio tu kuwapunguzia wachezaji moja kwa moja. Siku zote kocha mkuu anapokuwa kwenye benchi, moja kati ya manufaa ukiachilia mbali, na anaweza kawa asiinuke yeye, anainuka kocha msaidizi kwenda kuwaelekeza. Unamuonaga Matola, hata wakati ule unamuona nani anainuka kuwaelekeza, lakini muda wote huo kunakuwa na conversation. Yaani muda wote pale kwenye benchi la ufundi huwa kunakuwa na majadiliano kutokana na kile kinachoendelea. Kwa hiyo hata substitution huwa kocha kunakuwa na majadiliano kati ya kocha mkuu na wasaidizi wake, huwa lazima. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wanavimisi ni hivyo, kwa maana ya plan A ni ile ambayo plan A imepangwa wote wakiwa pamoja, lakini plan B mara nyingi huwa inatokea pale pale wakati mechi inachezwa. Kwa moja kati ya vitu ambavyo Simba unaweza kusema kwamba wanaathirika kwa Gomes da Rosa kutokuwepo ni kutokupata nafasi ya kutengeneza plan B, kwa sababu plan B huwa inatengenezwa wakati mechi inachezwa. Kwa hiyo wakati mechi inachezwa, labda kuna makosa, kuna hichi kimetokea, kuna hichi kimetokea, pale ndio kocha mkuu huwa anakuwa anajadiliana na wenzake, bwana kuna hivi, au anaita wachezaji, unamwona yule pale yule Dilunga, kwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakosekana kwa maana ya plan B, lakini plan A ni ile plan ambayo inakuwa imepangwa kwa pamoja na kocha mkuu na kocha msaidizi, ambapo wanaingia kwenye mechi wakiwa na plan A. Kwa hiyo kinachokosekana ni ile mipango ya kocha mkuu ya plan B ambayo huwa inatokana na kile ambacho kinachoendelea uwanjani. Ndio mapungufu ambayo yanakosekana kwa yeye kutokuwa pale kwenye benchi, kuwepo kwenye jukwani kule juu.
Okay. Jana sababu ambazo zilifanywa uliziona, lakini pia kutolewa kwa Bernard Morrison, kuingizwa kwa Kagere, uliona kuna manufaa ambayo ililetwa pale katika kikosi?
Of course zile nyingine zilikuwa, of course Bernard Morrison kuingia Kagere, hata kina kuingia Erasto Nyoni, kuingia Mzamiru, ni sabu ambazo mwalimu alikuwa amejikita. Unaona kabisa kwamba anakwenda, of course kama kwenye sabu kwa mfano kwa Kagere ndio pale mbele, kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu ambaye of course ana battle, yani physical battle, migongano, na ni mtu ambaye pia anaweza uwezo ukaa na mpira, uwezo hata kutrack mpira kurudi chini. Kwa hiyo kikubwa utakachoona mwalimu alichokuwa anakifanya, alikuwa amejikita kwenye kujilinda. Ndio sababu unaona anaingiza hata kina Mzamiru, wanaingia kina Erasto Nyoni, unaona kabisa kwamba anajikita kwenda kujilinda ili mechi imalizike akiwa na goli zake zile zile mbili, au otherwise yani sio kuruhusu goli lakini kuongeza goli. Kwa hiyo objective ya mwalimu ilikuwa ni kuhakikisha zile goli mbili alizozifunga mapema hazirejei, kwa sababu ndio sababu hiyo ilikuwa muda wote unaona kabisa kwamba hata kama ndio wanacheza mpira, mashambulizi yalikuwa sio straight moja kwa moja, mashambulizi mengi yalikuwa ni ya kushtukiza, na hata tempa ya mechi yani ilikuwa iko chini, kwa maana ya zile pasi ambazo walikuwa wanapiga wanakaa nazo, yani unaona kabisa kwamba kuna wakati mtu anaweza labda mara moja mwanzoni ndio kidogo Morrison alikuwa anaonekana ni kuharakisha mashambulizi, lakini kuna wakati mwingine ilikuwa yani option, kuna option ya kwenda mbele, lakini as far as wako wengi labda katikati wanapiga pasi mbili, pasi tatu, unaona kabisa kwamba hii objective yao ni kusogeza muda ili uende, kwa sababu tayari kile walichokuwa wanakihitaji wameshakipata na goli mbili zilikuwa zinatosha, kwa sababu katika hali ya kawaida siku zote katika mechi hizi waga lazima uwe na plani. Miongoni mwa plani ndo kama hiyo ambayo walikuwa wamefanikiwa, lakini kingine ambacho mwalimu ilionekana kabisa amekipanga na hata hizo sabu ni kupunguza matumizi ya nguvu. Uliona kabisa yani mpira ambao ulikuwa unacheza ulikuwa ni mpira ambao hauhitaji matumizi ya nguvu, na hata migongano kwa kiasi kikubwa ilikuwa wanakwepa migongano kwa sababu ili kuepusha chochote kinaweza kutokea kwa ajili ya mechi ijayo.
Jana ungepewa nafasi ya kuchagua man of the match kutokana na namna ambavyo amecheza kwa jitihada nyingi, nidhamu, lakini pia kuitetea timu yake ushindi, kwa upande wa Simba ungemchagua mchezaji gani?
Kwa kweli kwa jana of course ndio unaweza kumzungumzia goalkeeper Aishi Manula, lakini hapana shaka kwa namna ambavyo walicheza pale kwenye safu ya ulinzi, hapana shaka mimi ukiachia mbali nafikiri Mkongomani beki wakati Henoki Majukumu aliyokuwa anayatekeleza, interception alizokuwa anazifanya. Ndio mara nyingi wachezaji bora huwa wanachaguliwa labda wale ambao wanaufunga, lakini kwa majukumu ambayo alikuwa anatekeleza Henoki pale kwenye safu ya ulinzi, interception ambazo alikuwa anazifanya, mipira ya juu ambayo alikuwa anaicheza, ambayo mara nyingi kama pengine asinge kuwepo yeye ingekuwa na madhara. Nafikiri to me Henoki kwangu jana alikuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu kazi ya ulinzi ilikuwa ni kubwa kuliko ni kazi ya kushambulia, na hasa ukizingatia kwamba walianza kulinda kuanzia dakika ya 5 ya mchezo, kwa sababu baada ya kupata magoli mawili tayari approach ya kucheza ikabadilika, ikawa sio kushambulia, ikawa ni kulinda. Kwa hiyo to me Henoki ndio kwangu alikuwa mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwa zile goli mbili ambazo Simba walizifunga mapema na wakawazifanikiwa kuweza kuzilinda mpaka dakika 90 hazijarejea.
Naam, Ally Mayay, kulimekuwa na mkanganyiko leo asubuhi ama siku nzima ya leo, watu wakilinganisha uwezo wa beki huyo Enoki Inonga Baka, lakini pia Yannick Bangala Litombo. Pengine kwako yupi bora kitaalamu zaidi kati ya hawa wawili, na watu wamekuwa wakimtaja sana Enoki Inonga?
Enoki ni beki pase, ni beki wa kati. Yaani Kibangala ni unaita utility player. Yaani Kibangala ni mchezaji ambaye utility, yani anaweza kucheza nafasi yote ya ulinzi. Iwe ni holding midfield, sio mara moja kucheza nafasi ya holding, amecheza central defender kama last defender namba 5, amecheza namba 4. Kwa hiyo kuwalinganisha bado of course inaweza ikawa sio sawa sawa, lakini naona ni wachezaji ambao wanaweza kuwa na majukumu tofauti kutokana na aina ya mchezo ambao wanaocheza. Yaani Kibangala ni utility player, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza katika nafasi nyingi zaidi. Henock ni central defender naturally, yani majukumu yake ukimpa jukumu la central defender ana perfect, yani perfection 100%. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuwatofautisha katika maeneo hayo.
Kwa hiyo kitaalamu nani bora?
Yani unalinganisha mtu ambaye anaweza kucheza nafasi mbili, unalinganisha na mtu ambaye anacheza nafasi moja. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mahitaji utamchukua yani Kibangala, kwa sababu yeye unaweza ukamtumia hata katika majukumu mengine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho yeye anaweza kawa ana manufaa, kwa maana sio lazima acheze central defender tu, unaweza kumtumia hata holding midfield, unaweza kumtumia wakati mwingine hata attacking midfielder. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vimetofautisha na Henoki.
Okay. Katika mchezo ujao, mchezo kati ya Jwaneng pamoja na Simba Sport Club, mchezo wa marudiano sasa, Simba waongeze nguvu wapi?
Of course Simba hawezi kuwa na kazi ya ziada kwa sababu na especially mechi inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao ni rafiki, uwanja ambao ni mzuri na uwanja ambao huwa Simba wanacheza mpira wao, falsafa yao. Kwa hiyo naamini kitu ambacho kitakachobadilika labda ni style of play. Kwa hiyo sitarajii kuona akicheza na double pivot, double holding midfielder. Natarajia kuona pale holding midfielder anakuwa mmoja, lakini kunakuwa na attacking midfielder wawili kutokana na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, kina Larry Bwalya uwezo waliokuwa nao, hata kina HD uwezo waliokuwa nao. Hapana shaka ni mechi ambayo naona Simba wanacheza open play, mchezo wa wazi ambao possibility ya kutengeneza nafasi na kufunga ipo kutokana na uwezo waliokuwa nao, kutokana na approach ambayo huwa wanaitumia katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kwa mechi jinsi ambavyo nimeona hawa Galaxy jinsi ambavyo wanavyocheza na kwa Simba jinsi ambavyo walivyoperform katika mechi hiyo away, natarajia mechi ya hapa nyumbani Simba kuwa na uwezo wa kupata magoli kama watacheza mchezo wa wazi, kwa sababu tayari wanao viungo ambao wanaweza kumiliki mpira kama ambavyo falsafa yao Simba huwa wanakuwa wanaisimamia. Kwa hiyo kwa mechi hapa nafikiri kwa labda kitakachobadilika ni style of play, aina ya mchezo, yani namna ya kucheza. Kwa hiyo hapa naamini hata kama wataingia na style ambayo huwa wanaitumia ya 4-3-3, naamini ni approach ambayo itakuwa sahihi kutokana kwanza na watu ambao watatu ambao watakaokaa pale mbele wote wana uwezo wa kufunga, na sehemu ya attacking midfielder, I mean sehemu ya midfield, sehemu ya viungo watatu ambapo kina Kanuti wanao uwezo huo. Kwa hiyo nafikiri ni only approach, lakini kwamba kitu kitakachobadilika kwenye lineup sidhani kama kunaweza kuwa na mabadiliko makubwa, lakini approach ndio kitu pekee ambacho kitaweza kuwatofautisha Simba waliocheza kule away na Simba watakaocheza hapa dhidi ya Galaxy.
Naam, kichana na mchezo huo tunafahamu kwamba Azam FC imetoka sare ya bila kufungana dhidi ya Pyramid ya kule Misri. Azam wana kibarua kizito, pengine kitu gani wakibadilishe? Ukosefu wa wachezaji kama kina Shwaboy Dube ambaye yuko majeruhi anaumwa, lakini wachezaji wengine umesababisha yote ambayo yalitokea katika mchezo huo.
Azam huwezi kuizungumzia Azam ya sasa hivi na mafanikio yake bila kumtaja mtu anaitwa Prince Mpumelelo Dube. Yule ni mshambuliaji ambaye kuto kuwepo kwake bado kumeonekana kuwa na kasoro, yani kuto kuwepo kwake katika mechi especially sio hizi tu, hata mechi za ligi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kocha kwa kweli Chicken Lwandamina kichwa kinamuuma, ambapo anatakiwa afikirie approach nyingine, Atakayoweza kuitumia na kuweza sio tu kutengeneza nafasi lakini kuweza pia kumalizia, kwa sababu mtu kama Dube ni mshambuliaji ambaye ndio pekee alionekana kwa sasa hivi, kwa hizi siku za karibuni, ndio ambaye alikuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi, sio tu kutengeneza nafasi, kubadilisha kile ambacho kinaonekana sio nafasi na akaweza akafunga. Lakini kwa sasa bado ndio kina Mbombo, ndio kina Idi Nado wamekuwa na mizunguko pale mbele, lakini bado mizunguko yao haijakuwa na madhara sana kwa timu pinzani, hasa kuzingatia kwamba wanakwenda kucheza na timu ya Pyramids ambayo ni timu kubwa pale Egypt, timu ambayo kuanzia mechi ya kwanza inashiriki michuano hii hapa, target yao ni kutoa ubingwa, sio kufika kwenye robo finali, kutoa ubingwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo Chicken Lwandamina anatakiwa afanye kazi ziada, kwa sababu siku zote katika football ndio hivyo, haijamalizika mpaka ithibitike kumalizika. Sasa hapa nyumbani wamepata sare, maana yake ni kwamba bado nafasi iko wazi. Kwa hiyo the best approach pekee ambayo takiwa waitumie ni ya kupata early goals, yani kama ambavyo Simba walivyotumia ile approach ya kupata magoli mapema. Kwa hiyo kama wataingia na approach ya kwenda kupata goli mapema, ni moja kati ya approach ambayo itawasaidia, kwa sababu kama wakifunga goli mapema kule dhidi ya Pyramids, maana yake ni kwamba mzigo kwa Pyramids utakuwa ni mkubwa, kwa maana ya kuongeza goli lile moja, lakini pia waongeze goli jingine, kwa sababu sare yote ya magoli maana yake ni kwamba Azam watakuwa wamenufaika. Kwa hiyo ni miongoni mwa approach ambayo mwalimu Chicken Lwandamina na benchi lake la ufundi wanatakiwa wawe wameshajipanga kwenda kwenye mechi hiyo, ingawa mzigo ni mzito zaidi kuliko ule mzigo waliokuwa nao kwenye mechi hapa nyumbani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, Ally Mayay Tembele anamaliza kwa kusema kwamba mzigo ambao wanao Azam FC katika kibarua cha kwenda kucheza ugenini ni mzito sana, na pengine wakipata magoli ya mapema ama sare ya kufungana, nikimaanisha 1-1, 2-2, inaweza kuleta manufaa kwao. Naitwa Irene Kilangu, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV.